Amejitunza, ijapokuwa mijanaume ipo iliyonyoa mingine imeweka hapa ufagio, tadhani ufagio wachelewa, na wa kila namna, walionyoa mapanki, visahani na kila namna, wanaotembea bega chini, lingine juu, waliokuwa wanavaa miregezo, wote walikuwepo wakipita, na wale watanashati ambao wakitoka utadhani wanatoka Ikulu, toka juu mpaka chini, hao wote walikuwa wanapita. Lakini binti alisimama imara, maana na huku kulikuwa na kijana ambao mabinti walimpitia, anaitwa Yusufu. Binti waliokuwa na ujuzi wa kukunja vidole vikawa kama chanuo lililokosewa na fundi, kukunja midomo, kuondoa macho mpaka weusi ukaondoka, waliojipinda wanavyoweza wakapita mbele ya Yusufu. Lakini Yusufu, Biblia inasema naye alikuwa ni mtu mwenye kumcha Bwana. Kwa hiyo hakutetereka na mambo haya. Hawa watu wawili walipokutana ndani kukakubaliana. Binti aliyesimama na kukaa vizuri akachumbiwa na kijana mcha Mungu aliyesimama na kukaa vizuri.